Wadau na wadau dates, mambo vipi? Leo ni ile siku, kuna wale watu huko mtaani wanaita hump day, yani ile siku ambayo iko katikati ya wiki, na wale ambao wana maindi wengine wanaita WCW. It is a fine Wednesday. Daddy Mato here with the Now Report. Leo wacha tukimbize tukimbize, lakini unajua huko nje naambiaga watu ninafanya kazi Cape Media, kwa hivyo lazima niwe ready na ka cape kangu. Siko sawa? Masese, umekubali hiyo matokeo? Hapo sawa. Haya, tuingie kazi sasa. Now, there is a legal battle ambayo inapikwa involving Millicent Owino and the Kenya Medical Research Institute. The year is 2023 and Millicent Owino is diagnosed with HIV, enrolled in government care na akaanza ARVs. Standard procedure, of course, si ndio? Haya, sawa. Piga fast forward to 2024. Millicent akatune in kwa TV, kuna crusade na chapo hapo hivyo, ngori fire moto by the famous prophet Dr. Owuor. Forget thoughts and prayers. Millicent aliamua you are healed by faith. Akafanyaje? She pressed her HIV clinic card against the TV screen while the prophet prayed. And apparently, the TV had a "your faith has healed you" setting. Because alikuwa ametest kutoka hiyo siku amekuwa akitest HIV negative. Haya, hiyo labda mnadhani ati sasa ndio story na ndio mwisho. Inachemka, inachemka zaidi. Hapa sasa kesi inaenda kuwa awkward, very awkward for KEMRI, that is the Kenya Medical Research Institute. After a series of tests, KEMRI realize, wacha tuseme tu kile tunajua, na wakaachilia barua inasema actually there is no evidence that she was ever HIV positive. Hey! Millicent's legal team, of course mnajua nani huingia kwa ngori kama hizi, Danstan Omari, alafu na Cliff Ombeta and Stanley Kinyanjui wanasue KEMRI for essentially kufanya kazi yao too thoroughly. Wanasema kama she was never positive, why did you have her on meds for years? Either Nabii pulled off a miracle or your diagnostic system ina hallucinate. The lawyers are demanding for a retraction. A retraction. The Ministry of Health is being asked for a vibe check on their testing protocols, and the DCI is now involved. Now, this is the ultimate medical paradox. Millicent is suing to prove that she was sick so that she can prove she's now divinely healed. Hey, this is a positively confusing situation. Ai! Hizi nazo ni mzito. Sasa hebu tuone venye wanalia, venye wanasema. Hizi ni zile zinaitwa catch 22. So tunataka ikuwe that ni kuhealiwa, ulikuwa na ugonjwa ukahealiwa, ama tunataka ikuwe hujawahi kuwa na hii ugonjwa at all. So hapa hivi ako na vitu mbili anaweza sue nazo. Ikakuwa hakuwa positive and she was tested falsely positive, si anaweza sue that mlinidanganya. Lakini sasa hiyo sio njia anaenda. Yeye ana insist, semeni nilikuwa nayo, ndio ikuwe ni nabii alifanya mambo yake. Ai! We hizi hata siwezi ziita stori za jaba juu unajua mambo ikifika na mambo na faith, hiyo inakuwaga ni line ingine ambayo watu hawawezi cross ovyo ovyo because the divine is very serious. Haya, tutoke hizo tuingie sasa stori za jaba. By the way, si uongo, real real jaba. Sasa si ile jaba ile tuna Nandi Senator, of course tumemention, amekuwa famous sasa hapa kwa hii kipindi. Samson Cherargei is bringing the next big thing in legislative productivity. A blender, yes, a blender for juice.
Jaba juice, to be precise. Na hii riba sio jaba. The senator is officially proposing that in addition to soda, water and milk, miraa juice inaweza slap sana hapo bunge. Yani the same stimulant that has truck drivers seeing luminous things in 4K at 3 in the morning might soon be served chilled at the parliament cafeteria.
Nandi Senator Samson Cherargei ameleta motion moja deadly kwenye korido za law. Umorio sasa ameamua media soda, maji, chai haitoshi.
Availability of drinks in Parliament, I'm proposing that we should include miraa juice.
Motion inadai Jaba Juice ingie kwenye legislature.
We will only consume water, soda, miraa juice, but other things are exceptional, Madam Speaker, and milk, of course.
Kwa wase wa masafa marefu marefu anaweza kueleza kenye Jaba Juice inaweza kufanyia. Lakini jeshi ya NACADA usikitambui vako nikawa onjagi Jaba Juice. Bado ana classify hii plant kama harmful drug. Sijui ikiingia parliament labda mabills zitakuwa za kijabajaba. Hebu tucheki.
The first person who will assist us in testing that miraa juice will be led by the Deputy Speaker, Senator Mundigi, and yours truly. I'll be the third person, Madam Speaker.
Yaani usingizi imesumbua watu bunge hivyo mpaka imebidi wameitisha jaba juice. And of course NACADA anasema Hii story, no, we are not pouring ourselves this glass. No, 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 no. Because they are still classifying the plant as a harmful drug. But it's still one of the biggest exports from Kenya. Anyway, lakini nina kiulizo. Ndio, kutakuwa na hiyo jaba juice. Italeta increase in legislative bills now that itakuwa ngumu sana kulala bunge. Kiulizo tu, ninauliza tu. Haya, tuendelee. Wacha tusidwell hapo hivyo. Tukidwell hapo hivyo inaweza ibidi tutumie jaba juice tulale tu ndio tusilale. Now, President Ruto has officially welcomed the newly appointed UN Resident Coordinator, Dr. Gary Conille. Dr. Conille served 2 terms kama Prime Minister wa pale Haiti, and the president called him a distinguished friend of Kenya na amepledge the government's full support akianza mandate yake. The partnership will center on the Development Partnership Forum with a clear goal to align international strategies with Kenya's Better Agenda, BETA, hiyo ni bottom-up economic transformation agenda. The meeting also carried a deep personal note. The president expressed his gratitude to Dr. Conille for his leadership during the multinational security support mission ambayo ilikuwa Haiti. That mission led by Kenya Police imeisha tu juzi hapo hivyo last month, and the president thanked the envoy for his pivotal role in stabilizing the region and for the warm reception of Kenyan officers pale kwa ground.
Gary, how are you?
It's so nice to see you again.
Welcome to Nairobi again.
Thank you so much.
Thank you very much. Thank you.
Thank you for making the time. This is my colleague.
Yeah. Hello, how are you? Thank you very much. Hello, how are you? Very good. Hello, how are you? Very good.
You for your own personal leadership. You know, I've been coming to Nairobi for years. Personal leadership and climate and energy and peace. It's been about a month now.
Yes.
And so,
Sustainable. Okay. Thank you very much.
thank you so much.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Sijui kama ni mimi peke yangu, lakini kuna video fulani imefanywa na jamaa anaitwa Jemodesin. Ukiwatch hiyo video utajua. Mimi sitasema mengi juu sitaki kuambiwa nilisema chochote. Kuna hey, okay. Anyway, to the gentleman Dr. Conille, congratulations for your new role, and of course Wakenya tuko very welcoming. Kazi lazima ifanywe, tutafanya kazi pamoja. And thank you for supporting our troops wakati walikuwa pale Haiti and for giving them a good environment to work, even if the environment itself si ati ilikuwa mzuri, but walipambana na waliweza na wamerudi nyumbani. All right, on to the next story. The very serious reality, or rather a very serious reality, is gripping Nandi County. The numbers are staggering and they are tragic. County Commissioner Wilberforce Kilonzo is sounding a harsh alarm over a surge in suicide cases.
Specifically tagging the county's male population. Speaking in Aldai during a Huduma Mashinani event, Kilonzo did not mince his words. He identified a lethal cocktail of unchecked depression and domestic strife as the primary drivers of this crisis. Commissioner Wilberforce advised the men to talk to peers and share what bothers them.
Visa vya watu kujitoa uhai hapa Nandi County vimeongezeka na ni jambo la kusikitisha kwa sababu mambo mengine ambayo yanasababisha watu kujitoa, mengi ya hayo ni shida za kijamii na shida za kifamilia. Na wengi wa wale ambao wanajitoa uhai ni wanaume. Kwa hivyo ningeomba katika mikutano ya pale vijijini, katika baraza, viongozi wa makanisa, tujaribu kuelimisha wananchi. Mtu akiwa na shida anapaswa kufanya nini? Njia moja ya kutatua shida ama msongo wa mawazo ni kueleza rafiki yako kile ambacho unapitia. Kama bibi anakuchapa, tafuta mzee wa rika yako, nenda umwambie bibi yangu siku hizi ananichapa.
Now, there are different resources that you can get and different people you can talk to if you feel some type of way. That problem you're going through is not unique. And that is a good thing because it means if someone has gone through it and made it to the other side, unaweza make it pia. In life, kama kuna kitu moja constant na life, kwanza ni strife. Lazima utakapitia. And just because unaona ni kama uko in the pits kabisa kabisa, haimaanishi you can't come out of it and rise na uendelee tena. And utoke hata hiyo level, uingie level ingine na uelevate zaidi. Mimi si ushuhuda ninapeana, sio ushuhuda ninapeana, lakini I have to say, hata ukidhani mambo imeenda mbaya aje, just know, si wewe wa kwanza, and especially for men, sio wewe wa mwisho. You've gone through it, somebody else has gone through it, and somebody else will go through it. So, mahali uko, try to be a motivation first to yourself and then to those around you. Sawa sawa. Haya. Hey. Wacha sasa tuingie. Hey, sijui huyu tunaweza muita nani? Sijui ni genius ama tumuite nani? Kwa sababu beyond borders is always the motto that we aim to achieve as a people. Unataka kutoka Kenya uende huko juu utawale nini nini. And everyone speaking one language, understanding becomes easy. Comprehension becomes flawless. Now, hey, there's a man that has taken this to another level. Huu jamaa amepiga Waluhya bonge la butwa ndiposa kwa minajili. This man, nakumbuka ule friend wa Stella futi 8 Mjapani? Yes. Ako around na amewashangaza Waluhya. Most visitors wakikuja Kenya, they stick to English or Swahili. Habari yako? Yes. Huyu naye, hey, anabronja Kiluhya kifluent Kishaolin. Poto muzikie.
Abandu ba TikTok nyanga ndabukana nende Omuluya okhurula Japan, borakho amera koko muno sana kabisa.
Eh. Aya. Eh. Eh, mirembe? Orio mulamu? Ah, otitsa hena?
Ndenya khula ese ndenya khulakho mutauni, lakini ese ekholanga biashara kibirano, selangwa mtetezi ya wanyonge.
Okholanga shina sana? Sasa? Aya. Eh, sawa sawa. Eh.
Nengo ula ena ingo?
Eh, inyanga indayi, wakane?
Khubukane inyanga indayi.
Aya, sawa ne. Ah, actually, I cannot use this video.
Sande.
Unajua amesema kitu hapo hivyo okane, nikakumbuka okane kasegu watashi wasta. Kwa hivyo Kijapani ndio imekaribia Kiluhya kidogo, ndio sababu ameflow haraka hivyo. But najua inasemekana pia it's a big thing because Luhya is not one of the national languages or the official languages, which is English and Swahili. So inakuwa ngumu ati umeingia deep into the country wewe kama foreigner na umejifunza kitu kama hii. Juu kuna wale wanakuja wanasema, oh, hata sisi tunaendaga France na tunaongea Kifaransa. Yeah, kila mtu France anaongea Kifaransa. Hiyo sio special. Mjapanese kukuja kuongea Kiluhya, Mchinese kukuja kuongea Kikuyu, Muamerika kukuja kuongea Kijaka. Of course, it had to be America and Luo. On to the final story. The Registrar of Political Parties has a message for Kenyans politicians. Stop treating political parties kama vipanda. Yes, ni Uluya imeniingia, nilikuwa namaanisha vibanda. Registrar John Lorionokou is sounding the alarm on so-called briefcase parties. You know, hizo that appear out of thin air during elections and then zina vanish faster than a weekend. Yes, Ali argued that a shift towards actual ideology rather than just, well, having a cool logo and a fancy briefcase, ndio muhimu. Ali dropped hii truth bomb during the official registration of the Kenya United Generation Party. This new youth-led outfit, steered by Chairman Vincent Munyoki, hawako hapa just for vibes. They claim they are building a platform to give the youth a real voice before the next year's polls, instead of just being the vibe curators for the older generation.
Let it be very clear that you stand for something so that we stop having this cycle of parties that have a five-year cycle. Election comes and then election disappears and all the parties disappear. For the next election, you have different ones. Where did the ideology disappear? It went with the five cycle of, you know. So I think it's important that as parties we articulate the ideologies we want to stand for. And that should actually be tied together with the national values of this country.
Chama hichi hakitasambaratika baada ya miaka 5. Ukiangalia chama hiki kimetengenezwa na vijana wa hii nchi. It is a party by the young people. The energy of the young people is what is driving this party. Sisi, we will include every person. We will have equality. Every person deserves equal development in this country. KUG is a party which will not entertain any ethnicity.
Napenda sana, especially nakumbuka jana one of the stories that tulimaliza nazo, it was about the youth standing up and being a real voice for change. Na najua hapo Bwana Lorionokou alishindwa kusema parties kama TNA na URP ambazo zilikuja zikaingia ofisini alafu zikadisappear. Of course, these political parties, they decide to merge, they give themselves a new name, something else happens, and of course that means re-registration or something like that. But fact remains, these vehicles are supposed to be vehicles for ideologies and real actual change to be implemented in this country. So, kama uko kadi, on your marks, get set, 2027 ndio inakuja. Kufumba na kufumbua. Naona sasa by the time tunafika actually next month, campaigns zitakuwa zimeanza on full swing. Jua wewe una land wapi and how you're going to help change this country to be the thing that you want it to be, for it to look like the dream that you have. Sawa sawa. Alright, wadau na wadau dates, simu kuwe na jioni njema. Nasikia kumeanza kunyesha huko nje, wacha niende nipambane na hali yangu. Of course inamaanisha ile traffic yenye inaenda kukukumba hapo barabarani, woi, pole. Na kama uko ofisini na hujamaliza kucharge simu, brother, na simu yako iko 21%, hebu anza kucharge sahi. Unaweza fika nyumbani ibidi umetumia simu yako kama torch. Na wale Waluya wa ninasikia Kiluya lakini siwezi ongea, na wengine wa Kikuyu kama mimi, mumepigwa example na huyo Mjapanese. Sawa? Haya. Si mkae poa.